Sasa sisi tunapenda kushukuru sana kukuona madam, walau hata mmetutembelea hapa. Sisi unavyotuona hapa, sisi ni vijana tuliojiajiri hapa Ndugai. Sisi kazi yetu kubwa ni kushusha mizigo, lakini siku ukikutana na madam mama, sawa, mama Chamwino, unaweza kupata bahati ukaenda Chamwino kule, sio ule zabibu tu, unaonana hata na mama, unamwambia mama kule kule nani Ndugai, lile ni soko la kimkakati kweli.
Inshallah. Inshallah.
Tumekutana na wasomi, sawa, wasomi ambao wamejiajiri kwenda kushusha mizigo. Dada yangu, sisi hatukuzaliwa kwa nyota ya punda, lakini tulizaliwa kuwa wasomi, lakini maisha jinsi yanavyoenda ndivyo jinsi na sisi tulivyoenda. Tumejiajiri of course, kama unavyotuona. Mimi na diploma ya famasia, hapa kuna mwingine na diploma ya mechanics, tuko wengi na kozi tofauti tofauti, si umeelewa madam? Kwa hiyo jitahidi sana, mwambie mama, japo kweli tumekosa ajira huko, ila tumejiajiri kwenye mazito. Sawa madam?
Safi kabisa, safi kabisa.
Eh,
Ndio maana sisi tuna kitu tunaita full Samia, tukimaanisha kwamba full Samia.
ndio. Full Samia.
Yes.
Yeah, yes.
Kwa maana kwamba hii miradi ambayo serikali inaitekeleza, maana yake inatoa fursa kwa vijana kama nyie ambao ni wasomi.
Ndio.
Serikali haiwezi kutuajiri sote. Kwa hiyo tunaposikia fursa kama hizi au miradi kama hii, na sisi tunapata fursa ya kujiajiri, maisha yanaendelea. Kwa hiyo big up sana kwenu pamoja na mavyeti yenu, magamba yenu, lakini nimeamua kuja kujiajiri hapa.
Thank you sana.